Ni mwalimu wa Zanzibar University, nafundisha counseling psychology na vile vile ni executive secretary wa Zanzibar Psychological Counseling Association. Leo ama kwa wiki hii yote tuna ugeni kutoka Marekani, ni shirika la American Psychological Association, ambapo ni hiyo association ni baba wa psychology kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo wao ni mfano na kigezo kwa kila hatua tunayochukua katika psychology, tunafata kile ambacho wanakifanya wao. Wamekuja timu ya 14, memba 14 wamekuja timu, na kati hao 14, 7 walitoa muhadhara kwa sisi. Walitoa kwa topics kama 7, wakatufundisha vitu mbalimbali ambavyo tumebenefit vizuri sana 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 jinsi ya kucounsel watu wetu. Na vile vile katika hizi siku 5, maanake wamekuja hawa siku 5 Zanzibar na siku 5 watakuwa wako Dar es Salaam. Hizi siku 5 za Zanzibar wanazungukia maeneo mbalimbali ambapo pia walizunguka na ZU na wamezunguka sehemu mbalimbali wanazohusika na mambo ya psychology, Mnazi Mmoja hospitali, Kidongo Chekundu, wapi. Kesho tunakwenda kuangalia program moja kule Hanyagwa mchana, ambao kuna mtu jamaa mmoja tukajitolea tu kuchukua jamaa ambao drug addicts, anasema sijui kwa nini wakitoka bado wanarudia tena tena. Kajitolea mwenyewe kununua eka 4 na amewaanzishia program zile za kuweza kulima za kuweza kujitegemea wenyewe. Almuhimu wanaangalia psychology services jinsi zinavyotolewa sehemu mbalimbali za Zanzibar. Alafu kwa Jumatatu wataondoka hapa, watakwenda Dar es Salaam na kule watafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 5. Sasa katika zile siku 5 za hapa leo ilikuwa nyakati za mchana ndio wamefanya hiyo uwe mhadhara, wamefanya hiyo conference ambapo baada ya kumaliza wao conference yao, nikaona bora kuwaleta jamaa wawili au wanafunzi wawili ambao walimaliza Zanzibar University na kwa mafanikio makubwa sana baada ya kufanya hiyo entrepreneurship program ambayo wameifanya kwa kutumia counseling. Yaani wameanzisha uwezo wao wenyewe kufanya biashara business yao wenyewe ambaye ya kutangaza madawa na kuwa initiate watu kwa kutumia counseling. Ilivyokuwa imetajwa hiyo kwamba wametumia mbinu mbalimbali za counseling, nikaona bora hii ni nzuri sana kuizungumzia kwa counselors wajue kwamba jinsi gani ambao wanaweza wakapata kipato kwa kutumia counseling techniques zao ambazo wako nazo, na hizo wanaweza kuziasisia hata sasa wakiwa wanafunzi. Ikiwa manake kwa mtaji mdogo unaweza kuingia kwenye hii biashara kwa mtaji mdogo wa 150,000, 120,000, hizo ambazo unajua kwamba baada ya miezi 6 zitazaa mara 10 zaidi au mara zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndio tukawa tumewaalika leo, na kwa kweli tumebenefit sana kwa toka ambayo Mwadini ameitoa kwa wanafunzi. Kwa wanasaikolojia wale tumejifunza mbinu mbalimbali walizotufundisha katika hizo presentation zao 7. Okay, mambo ya trauma, mambo ya nini mbalimbali, techniques mbalimbali ambazo wamezitumia na wakafanikiwa, na wakatushauri kwamba tuwe tuna mentorship program. Mentorship program ambapo kwa sasa wanayo wanaifanya mainland miaka 5, na tumejua sasa, hatukujua kama kwa mainland wanafanya hiyo mentorship program. Yani mmoja inakuwa kama mwalimu kule Marekani na mwingine yuko huku Tanzania, lakini anamfundisha techniques mbalimbali ambazo anazitumia katika kuendesha shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo tumebenefit kwa hiyo kwamba tutaanza na sisi kuwa nao, tuta allocate baadhi ya wanafunzi ambao tunajua wana uwezo na wana interest ili wawe chini ya mentor mmojawapo wa Marekani, na watakuwa wanaenda nao kila shughuli zake anazofanya. Akikwama anamuuliza, anajikwamua, akikwama anamuuliza, anajikwamua, hivyo hivyo inakuwa na yeye anapata ujuzi zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.